E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rayvanny Vanny Boy, FAHYMA mwanamke wa Rayvanny, lakini pia na mtoto wao Jaydan. Kama tunavyofahamu kwamba jana ilikuwa ni siku ya ubatizo wa mtoto wa NANDY ambaye bwana mpaka sasa hivi hatujamuona sura na mpaka sasa hivi bado jina lake halijafahamika. Lakini kwa taarifa tu za haraka haraka ni kwamba jana manake ndo siku ambayo alipewa jina kwa sababu alibatizwa. So inawezekana kuna jina lingine ambalo labda walikuwa wanalitumia hapo awali, lakini jana akapewa jina jingine la ubatizo, na NANDY anasema hilo jina mtu ambaye kalitoa ni babake ambaye ni BILNAS, baba wa mtoto, ndo ametoa hilo jina la ubatizo ambalo jana mtoto alipewa. So akasema majina yake atatoka rasmi soon, lakini yanatakiwa yaandaliwe tukio fulani, unajua vile, na sio majina yanatoka toka tu hovyo hovyo, no. Linatakiwa liandaliwe tukio fulani kwa ajili ya kutambulisha jina la mtoto wa NANDY. Alafu baadaye tena linaandaliwa tukio jingine la kutambulisha sura ya mtoto wa NANDY. Na baada ya pale matukio tena mengine sasa atakayokuwa anafuatia maisha ya mtoto wa NANDY. Unaona bwana, ni kama tu ambavyo tunaona watoto wa viongozi wakubwa ambavyo wanatritiwa, ndo hivyo hivyo hata kwa mtoto wa NANDY pia wanataka wamtreat hivyo hivyo. Kwa hiyo sura ni tukio, lakini jina ni tukio, lakini maisha yake mengine pia yatakuwa yanapostiwa kwa matukio maalum. Sasa Vanny Boy pamoja na mwanamke wake FAHYMA jana waliweza kuhudhuria kwenye ile party, na of course walikuwa wamependeza sana. Kitu ambacho nataka niwaoneshe tu hapa video walivyokuwa wakiingia Rayvanny pamoja na FAHYMA kwenye ile party. Unaona bwana, walivyokuwa wakiingia kwa mbwembwe na bashasha. Walikuwa wamependeza haswa. Mimi nadhani ni somo ongeaji sana, tuangalie jamani hapo video.